Lengo na madhumuni ya hotuba yangu leo ni kwamba tujue malengo ya Qur'ani tuyafanyie kazi. Itakuwa haina maana kabisa tumekaa hapa Allah Allah sala nabii, alafu bado maisha yetu yako vile vile, sio sahihi. Natoa mfano, tumesomewa haya hapa, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya imetufundisha ya ayyuhalladhina amanu, hii ndio kanuni na kaida. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao walioamini, amanu walioamini, sio mlioamini. Amanu ni fi'il madhi hiyo, sio mukhatab. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao walioamini, sio mlioamini. In ja'akum, akiwaja ninyi, fasiqun, mtu yoyote, bikhabarin, kwa habari yoyote tena tutakuletea, fatabayanu, kwanza ipelelezeni. Sio mtu anakuletea habari za umbea umbea, na wewe anapiga na wewe unaitikia. No, haitakiwi. Leo tumefetana katika aya hii. Watu wengi tukitoa habari tunachukua kama zilivyo, tunagombana na waume zetu, wake zetu, ndugu zetu, familia zetu. Aya hii hatuitumii. Fatabayanu, kwanza pelelezeni, huyu alioleta katika kwa lengo gani? Ni sahihi sawa, lakini kaleta kwa lengo gani? Yeye kwa habari ni sahihi kweli, kasema huyo mtu, lakini yeye kakuletea kwa sababu gani? Sawa, amesema ule bwana, kwa kusema yeye bwana Sheikh Saidi au Sheikh Saidi kadhaa, sawa. Yeye kaeleza kwa habari gani? Uongozo unatuambia ukweli, hata kama ni ukweli, ikiwa unagombanisha haufai. Ukweli hata kama ni ukweli, ukiwa unagombanisha haufai. Ma kullu haqi yuqal, ma kullu haqi yuqal, sio kila haki inasemwa. Haki nyingine unyamazwa kwa ajili ya maslahi. Ni kweli, lakini nahusu nini wewe uchukue habari hii ya Juma umpelekee Sheikh Saidi na kuhusu nini? Na unajua ukimpelekea watagombana wale watu, sio sawa. Ifike mahala tuifuate Qur'ani. So ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale walioamini, in ja'akum fasiqun, akuleteni habari yoyote, fatabayanu, kwanza ipelelezeni, antusibu qauman bijahala, msije mkawatia watu makosani kwa ujinga, fatusbihu, mkawa ala ma fa'altum, kwa wale mliyofanya, nadimin, hiyo hali ya kuwa wenye kujuta. Hii ni moja katika aya ya Qur'an nimesoma. Aya hii moja tukiifuata tu jamii itakuwa salama. Aya hii moja tukiifuata tu, kwamba ukiletewa habari unapeleleza kwanza, pengine yule mbea atakawagombanishe, hata kama ni kweli, kwa nini akuletea wewe? Na imeruhusiwa Kiislamu kusema uongo kwa ajili ya kutengeneza. Laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, sio muongo haswa ambaye anapandisha watu. Japo anasema uongo ikiwa lengo ni kuwapandisha watu, sio muongo. Sasa ule mkweli ni ukweli alioletewa, lakini pia haufai kinyume chake. Aksi yake ni kwamba hata kama ni ukweli, unaenda kumwambia mtu ni ukweli, pengine ni mkewe, pengine ni dada yake, pengine kaka yake, lakini ukajua utaharibu, haufai.
Kwa majina naitwa sio shekhe, labda nitatumia ustadhi kidogo, naweza nikatumia, au kwa majina naitwa Mwalimu Juma Saleh Juma, natokea Vijibweni nikiwa kama mudiru. Naomba nitumie lugha ya Kiarabu nisiwatishe wageni wakasikia meneja basi wakaona ameingia bonge la mtu hapa. Ni mudiru au kiongozi wa Vijibweni Islamic Pre and Primary School ambayo inapatikana Vijibweni, kwa sababu tukirejelea katika kumbukumbu ya vitabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakabidhiwa au anaanza kushushiwa wahai, sura ya kwanza kabisa ambayo au mazungumzo ya kwanza aliyoshushiwa ni sura ya 96 ambayo ikimuhimiza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, pale malaika Jibril alipomwambia mtume iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram. Hayo ndo maneno ambayo Malaika Jibril alikuwa akimuhimiza Mtume kwamba soma, na kusoma kwenyewe usisome kwa niaba ya mtu mwingine. Ukiwa unaanza kusoma usome kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, watoto wangu, wadogo zangu ambao tunasoma, iwe ni madrasa, iwe ni shule, chochote unachotaka kukisoma, anza kusoma bismillah. Allah atakufungulia milango ya fahamu. Ukifika kabla ya kuingia geti la madrasa, kabla hujaingia shule, anza kusoma bismillah. Allah akufanyie wepesi katika kile ambacho unaenda kukisoma. Lakini leo hii Qur'ani tunaiweka pembeni, tunawaacha watoto wetu wanaenda shule au madrasa bila kuwahimiza kwamba soma bismillah. Tuwahimize sana watoto wetu wasome madaris. Dunia yetu inavyokwenda bila Qur'ani tunawapoteza watoto wetu. Sisi ni mifano, tunaona kina mama ambao tunatumia simu hizi za kufuta vumbi, tunashuhudia watoto wetu namna wanavyokuwa katika malezi ambayo ukiangalia wallahi unakaa chini unasikitika. Mtoto wa miaka 2 akishika simu yako anaweza kuchezea sehemu yoyote kuliko wewe mzazi ambaye simu umenunua kwa gharama kubwa. Manake huu ni mtihani. Aina tadhhabuna, tunakwenda wapi Waislamu? Wapi tunapokwenda? Lakini hii ni kwa sababu tunaiacha pembeni Qur'ani, tunaangalia vitabu vingine. Mimi nataka mwanangu awe injinia, nataka mwanangu awe dokta mkubwa. Asiwe dokta tu peke yake, akiwa dokta awe na Qur'ani kichwani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kifua cha Muislamu yoyote ambaye hakina chembe ya Qur'an kalbaitul kharib, ni sawa sana jumba bovu. Jumba bovu manake kukiwa na lijumba libovu hapo, sidhani kama utamruhusu mwanao aingie kwenye ile jumba. Kuna mzazi atakayekubali mwanae aingie kwenye jumba bovu? Utasikia usiingie hapo, nitakuangukia hilo. Sasa ndio sawa sawa na kifua cha Muislamu ambaye hana chembe ya Qur'an.
Kwa jina naitwa Ustadhi Saidi Muhammad kutoka Almadrasat Munawwara Kigamboni Geti Jeusi. Hii ilikuwa ni hadhara ya mashindano ya Qur'ani tukufu yaliyofanyika katika madrasa yetu hii ambayo ni mara ya sita. Mashindano haya ya kila mwaka yanazidi kukua, walilahi alhamdu. Na mwaka huu hadhara ilikuwa ni kubwa, mwitikio ulikuwa mkubwa, wa kike kwa kiume, wakubwa kwa wadogo. Tunawashukuru wageni wote tuliowaalika ambao wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania kuja kushuhudia mashindani haya makubwa matukufu ya Qur'ani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishe nguvu ya kuweza kuyafanya mashindani haya, lakini pia tunatoa shukrani kwa wadhamini wote ambao wanatupa nguvu katika mashindani haya. Mwaka huu tulikuwa na mdhamini wetu Master One Limited, kampuni hii, lakini pia tulikuwa na kaka yetu Shabani Mtumwa yule anayekaa USA, lakini pia tulikuwa na mzee wetu Malik na baadhi ya wengine wengi, wazazi na kila aliyetoa kwa chochote katika kufanikisha mashindani haya, kila aliyetoa mali yake, jasho lake, muda wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wote malipo yaliyokamilika, na tunawaomba waendelee kutuunga mkono.